Hii makofi haya, usipige makofi ya nguvu.
Those are not enough.
Makofi na vigelegele kwa mkufunzi wetu.
Let's clap our hands.
Omo hata ile basi, omo hata ile. Karibu baba.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Furaha ipo katika jina la
There is a joy in Jesus Christ who is life.
naenda kumshukuru Mwenyezi Mungu
I'm going to thank the Lord
kwa neema na upendo wake wa ajabu
for the grace and his love to see again this day of today.
kwa kuona siku ya leo. Na vile vile naenda kumshukuru Mungu kwa kusimama mbele zenu siku ya leo.
Again, I'm going to praise Lord to stand up in front of you today.
Kwa majina naitwa Kashindi,
By the name, I'm Kashindi, and God bless
na Mungu atubariki sisi sote.
Amen.
all of us.
Kanisa, tusimame tusome neno la Mungu.
Let us stand up so we can read God's word.
Tutaenda kufungua Biblia zetu katika kitabu cha Marko.
We're going to open our Bibles in Mark
Marko 10,
10.
tutaanzia mstari wa 46 hadi 52.
We're going to read Mark 10, 46 to 52.
Tunasoma katika Injili ya Marko chapter ya 10 mstari wa 46 hadi 52. Neno la Bwana linasema hivi: Wakafika Yeriko. Hata alipokuwa akishika njia kutoka Yeriko pamoja na wanafunzi wake na mkutano mkubwa, mwana wa Timayo, Bartimayo, yule mwombaji kipofu, alikuwa ameketi kando ya njia. Naye aliposikia ya kwamba ni Yesu Mnazareti, alianza kupaza sauti yake na kusema, Mwana wa Daudi, Yesu, unirehemu. Na wengi wakamkemea ili anyamaze, lakini alizidi kupaza sauti, Mwana wa Daudi, unirehemu. Yesu akasimama akasema, Mwiteni. Wakamuita yule kipofu, wakamwambia, Jipe moyo, inuka, anakuita. Akatupa vazi lake, akaruka, akamwendea Yesu. Yesu akamjibu akamwambia, Wataka nikufanyie nini? Yule kipofu akamwambia, Mwalimu wangu, nataka nipate kuona. Yesu akamwambia, Enenda zako, imani yako imekuponya. Mara akapata kuona, akamfuata njiani. Amen.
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 Tunaweza tukaketi.
We can sit down.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Mwambie jirani yako, unataka Yesu akufanyizie nini?
Tell your neighbor, what do you want Jesus to do for you?
Kufanyizie nini?
Umuulize, unataka Yesu akufanyizie nini?
Ask him, what do you want Jesus to do for you?
Nataka Yesu akufanyizie nini?
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Amena.
Hapa tunasoma katika kitabu cha Marko.
We will just read in the book of Mark.
Naamini habari hizi tunazijua vizuri sana.
I believe we all know about this story.
Kulikuwa mtu alikuwa ni kipofu,
There was somebody who was blind.
aliitwa Bartimayo.
He was called Bartimaeus.
Huyu ni mtu ambapo alikuwa na ulemavu wa macho,
This person had the disability of eyes.
hakukuwa naona.
He couldn't see.
Lakini Biblia yangu inaniambia walikuwa namuweka karibu na njia
But my Bible tells me they put him side of the road.
ili awe naomba.
So he was begging.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Kusudi ya yeye kutiwa kwenye karibu na njia
The purpose of putting him aside the road, so he could beg.
kwa kuwa aombe. Alikuwa akiomba kwa kuwa aweze akatumika, na hawezi tumika kwa kuwa hakuwa na macho.
As he was begging, because he couldn't walk. He couldn't walk because he didn't have eyes.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Tutazungumza machache, lakini neno ambalo utakaolishika,
We're going to talk a little bit. But what we're going to take in our mind, maybe you can go back home.
huenda ukirudi nyumbani kuna mtu atakuuliza kanisani wamesema nini?
Somebody will ask you, at the church, what did they talk about?
Neno la leo linatuambia hivi:
That today's theme is,
njoo kwa Yesu ili upate kuona.
come to Jesus so you can see.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Njoo kwa Yesu ili upate kuona.
Come to Jesus so you can see.
Habari hizi za Bartimayo,
This story of Bartimaeus,
kuna kitu ambapo Mungu anapenda kutuzungumzia siku ya leo.
there is something that God wants to talk to us about today.
Nikiangalia mkutano mzima,
If I can look at everybody here, there is no blind here.
hakuna kipofu hapa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kipofu ambacho tutakazungumzia siku ya leo
The blind that we're going to talk about today
sio kipofu cha kimwili,
is not a physical blind,
lakini tutazungumzia upofu wa kiroho.
but we're going to talk about the spiritual blindness.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unaweza kuwa na macho haya ya kinyama,
You can have these physical eyes,
lakini utakosa macho ya kiroho.
but you don't have spiritual eyes.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na wakati Bartimayo alisikia habari za Yesu Kristo,
And when Bartimaeus heard Jesus' story, I believe in his heart,
naamini kuroho yake alikuwa anachunga siku moja aonane na Yesu Kristo.
he was waiting one day to meet with Jesus.
Lakini Bartimayo hangetoka mahali alipo amewekwa
But Bartimaeus couldn't move from the place he was placed to go to look for Jesus.
aende na mtafuta Yesu Kristo. Lakini alikuwa anasubiri siku na siku,
But he was waiting that day, only one day, he will meet with Jesus Christ.
siku moja ataonana na Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na wakati huu ulifika, na wakati Yesu alikuwa anatoka kwenda Yeriko,
And now that time came. And when Jesus was going to Jericho, he was walking with a crowd of people.
alikuwa anatembea na umati wa watu. Na wakati walipopita, walipita nafasi ambapo Bartimayo alikuwa anawekwa pale.
And when they passed, they passed the place where Bartimaeus was sitting.
Mahali Yesu alipita, watu walikuwa wengi.
Where Jesus passed, people were a lot, many.
Bartimayo akauliza,
Bartimaeus asked, what's going on there?
kuna nini huko? Wakamwambia Yesu Nazareti anapita.
And they told him, Jesus Christ of Nazareth is passing.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Wakati aliposikia Yesu Nazareti anapita,
When he heard that Jesus Christ of Nazareth is passing,
akasema ile siku imefika.
he said, that is that day.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na ndiyo maana siku ya leo,
That's why today
siku ya leo imefika kwako.
is a day that is coming to you.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Uwe na uhakika ile siku imefika siku ya leo.
Believe that day is now today.
Na ndiyo maana nimekuambia, ambia jirani yako kitu gani unapenda Yesu akufanyizie.
And that is why I'm telling you for today, ask what Jesus you want Jesus to do for you.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nitaomba funga macho yako sekunde tu 2.
I'm going to ask you just to close your eyes only for 2 seconds.
Na mimi nitafunga macho. Ufunge tu hivi sekunde 2.
Close your eyes and I will close my eyes for 2 seconds only.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Amen.
Fungua macho yako.
Now open your eyes.
Umeona rangi gani?
What color did you see?
Black.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wakati mtu hana macho,
When somebody don't have eyes, he's fulfilled with the darkness.
anatawaliwa na giza. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Anatawaliwa na giza.
He's fulfilled with the darkness.
Na katika giza hakuna chochote anaweza kufanya.
And in the darkness, there is nothing that we can do.
Maisha ya Bartimayo ilikuwa anatembezwa na wanadamu.
The life of Bartimaeus, it was led by the human beings.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Amen.
Kwa kuwa kuna watu walikuwa wanamleta Bartimayo
Because there is people that they were like targeting Bartimaeus and they just putting him away from that.
na wanamtoa tena mahali pale. Na hata vile vile vitu Bartimayo alikuwa anavipata,
That is the same thing that Bartimaeus was getting.
huenda kwa anavipata jinsi angetamani kuvipata.
Maybe he couldn't get those things as the way he was willing to get them.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wanamwachia $5, wakuye mkamata kwambia walikuachia karatasi ya bure, hakuna taki.
They was just maybe giving him $5, and somebody would just come to take him away and say they just left a piece of paper there, they didn't put any money because he couldn't see.
Kwa kuwa hakukuwa na macho. Lakini wakati unapokuwa na macho
But when you have eyes,
utaona vizuri na vibaya.
you will see what's good and what's wrong.
Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndiyo maana wakati Bartimayo alisikia habari za Yesu Kristo,
And that's why when Bartimaeus heard the story of Jesus Christ, he said, I believe
akasema, naamini historia ya maisha yangu itageuka.
the story of my life will change.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Akasema historia ya maisha yangu itabadilika siku ya leo, kwa kuwa Yesu Mnazareti anapita.
He said, the story of my life will change today. Because Jesus Christ of Nazareth is passing.
Na kweli kwenye moyo wake akaamini, akaanza kuita Yesu.
And truly, in his heart, he believed that. He started calling Jesus.
Wakati alikuwa anaita Yesu Nazareti, watu ambao walikuwa kando kando naye
When he was calling Jesus Christ of Nazareth, people were close to him.
walimkataza, wakamnyamaza.
They just told him, shut up. They shut up him.
Naamini hata kumtukana walimtukana,
I believe they couldn't even curse him.
lakini yeye hakusikia, akazidi kupaza sauti.
But him, he couldn't hear. He continued to raise his voice.
Katika maisha tunayoishi, wakati Unapenda kukutana na Yesu Kristo, lazima ukutanane na vipingamizi.
In the life that we're living, When you want to meet with Jesus Christ, you have to find barriers. Barriers.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Wakati unapoamini ukutana na Yesu Kristo,
When you believe you want to meet with Jesus Christ,
lazima utakutanana na vipingamizi.
you must find barriers.
Kama gisi vile vile Bartimayo alikutana vipingamizi.
Same as Bartimaeus meets with barriers.
Lakini Bartimayo hakunyamaza.
But Bartimaeus couldn't stay quiet.
Kwa kuwa aliamini kwenye moyo wake, wakati nitakutana na Yesu Kristo, maisha yangu hayatakuwa gisi yalivyo.
But he believed in his heart, when I will meet with Jesus Christ, my life will not stay as it is today.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Amen.
Naamini hata wewe siku ya leo ukipenda kukutana na Yesu Kristo, maisha yako hayatabaki gisi ilivyo.
I believe even you today, if you want to meet with Jesus Christ, your life will never stay the way it is.
Kutakuwa mabadiliko katika maisha yako.
There will be changes in your life.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Amen.
Hayo yote yanatoka wapi?
All of those things, where are they coming from?
Yanatoka katika imani.
They're coming in the faith.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Na ndiyo maana tukisoma katika kitabu cha Waebrania,
And that's why if we can read in the Bible, the book of Hebrews,
Waebrania 11 na mstari wa 16,
Hebrews 11:16, it says,
inatuambia hivi: hatuwezi kumpendeza Mungu
we cannot please God
kama hatuna imani.
if we don't have faith.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Kumbe chochote kile ambacho tutakachokifanya na Mungu atutendee,
That is what everything that we can do and God can be pleased with us.
tutaanza na imani.
We will start with the faith.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Amen.
Na ndio maana uliona wakati Yesu alikuwa anaponya watu,
And that is what you can see when Jesus was healing people, he was telling them, your faith will heal you.
alikuwa anawaambia imani yako imekuponya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Wakati Bartimayo alisikia habari,
When Bartimaeus heard that story, he raised his voice, Son of David, forgive me.
akapaza sauti, mwana wa Daudi nirehemu. Lakini watu wakamkemea, lakini akaendelea.
But he continued.
Lakini wakati Yesu alisikia sauti,
But when Jesus heard that voice, he stood.
akasimama. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yesu akasimama akaambia watu, mwambie namuita.
Jesus stood up and he told people, tell him I'm calling him.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Amen.
Wale wale waliomkataza Bartimayo asilalamike
The same people that was asking Bartimaeus to stay quiet, they are the same people who started telling him, be courage, be courage.
ni wale wale walianza kumwambia sasa, jipe moyo, jipe moyo, anakuita.
He's calling you.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Na ndio maana katika maisha yetu tunayoishi siku ya leo,
And that is why in the life that we live in today,
usiruhusu mtu akukataze kwenda kwa Yesu Kristo.
do not allow somebody to refuse you to go to Jesus Christ.
Kwa kuwa katika maisha yetu, wakati tunapojitoa kwenda kwa Yesu Kristo, tunakutana vipingamizi, tunakutana watu wanatuzuia.
Because in our life, when we're giving ourselves to go to Jesus Christ, we find a lot of barriers. We find people that will put barriers in front of us.
Hata kila siku tunakuja kanisani, mwe Biblia tumwe njoba wapi?
Even every day when we come into the church, they will tell us, you and with your Bible.
Kila siku kwenda kuomba, kila siku kwenda kukwaya, kila Sunday kwenda utakutana na watu kama hao.
Every day going, going, going with your Bible. Every going to the choir. Every day is going to the church. You're going to find people like those ones.
Lakini kitu nitakwambia siku ya leo, unajua kile unatafuta kwa Yesu Kristo.
But the thing that I'm going to tell you today, you know things that you're looking from Jesus Christ.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Bartimayo hakuitika watu wamnyamazishe, kwa kuwa alijua kwa Yesu Kristo mabadiliko ya maisha yake itaonekana.
Bartimaeus couldn't accept for people to let him quiet, because he knew that to Jesus Christ, there is changes of his life.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Na wewe vile vile shikamana na Yesu Kristo.
And you today, take God as your God.
Naamini watu watasema, watu watakutukana, watu watakudharau, lakini jua kile utatoa kwa Yesu Kristo.
And I know people will talk, people will curse you, people will neglect you, but know that no thing that you're looking from Jesus Christ.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Kile ambacho utakaotoa kwa Yesu Kristo ndio kitakutuma wewe usijali na maneno ya watu.
The thing that you get from Jesus Christ is the thing that will tell you to do not follow people's talk.
Lakini kama tutakuwa watu wa kupenda Yesu Kristo na kusikiliza maneno ya wanadamu,
But it will be people to like Jesus Christ and to hear like people's talks will not go anywhere.
hatutaenda fasi. Na ndio maana Yesu anasema leo,
And that's what Jesus is saying today.
njoo kwake ili upate kuona.
Come to him so you can start seeing.
Wakati unapoona, kuna mambo mengine utayafanya mwenyewe.
When you will be seeing, there are other things that you'll be doing by yourself.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Bartimayo hakufanya chochote yeye mwenyewe kwa kuwa alikuwa kipofu.
Bartimaeus couldn't do anything by himself because he was a blind.
Na vile vile katika maisha yetu tunayaishi, hata hivi watu wanaoona bado wako katika kipofu katika maneno ya Mungu.
And the same in our life that we live in today, even if people we can see, people still have blindness in God's words.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Na wakati uko kipofu katika maneno ya Mungu,
And when you are blind in God's words, you are like Going with wind.
unakumbwa na upepo wa watu. Bwana Yesu asifiwe sana.
The wind is taking you.
Amen.
Kwa kuwa uko kipofu, utapelekwa mahali popote, kwa kuwa hauna macho.
Because you are a blind, you will just be taken everywhere because you don't have eyes.
Lakini kwa mtu ana macho ya kiroho, anasema hiki siwezi nikakifanya,
For somebody who have eyes, spiritual eyes, they will say, this I cannot do.
kwa kuwa unakiona.
Because you've seen that.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Amen.
Lakini mtu asiyeona, naamini Bartimayo wangeletea hata mchanga mchungu,
But somebody who cannot see, I believe Bartimaeus, if they could have even bring him the sand in the dish, they will tell him this is the sugar.
wakimwambia ni sukari, hata kubali kwanza aseme ni sukari, pengine mpaka aonje tu ajue kama ni mchanga.
He will accept, yes, this is the sugar. But maybe he will just test it and say, no, this is the sand.
Kwa juu ya nini? Hana macho.
Why? Because he don't have eyes.
Lakini mtu mwenye kuwa na macho atasema hii ni mchanga, na kabla hajaigusa.
But somebody who have eyes, they'll just say, this is the sand, even before they touch it.
Na ndivyo ilivyo mtu aliyekuwa na macho katika kiroho.
The same thing for somebody who have the spiritual eyes.
Kuna mambo mengine unayakagua kabla mbele ya wakati.
There are other things that you just say before, even before you see those things.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Amen.
Yesu leo
Jesus today
anatuita twende kwake ili tupate kuona.
is calling us. So we can go to him so we can now start seeing.
Wakati Bartimayo Yesu alimuita, wale waliomnyamazisha wakaanza mwambia tena, ndugu yangu, katika ulimwengu huu hatujui chenye wanadamu wanapenda.
When Bartimaeus, Jesus called, people were just telling him to quiet. He was started telling him, my friend, you know, in this world, we don't know what people want.
Leo wanaweza kuwa maadui yako na kesho watakuwa marafiki zako.
Today they can be your enemies, and tomorrow they will be your friends.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kitu ambacho utakaambatana nacho ni kuambatana na Yesu Kristo.
Praise the Lord. The thing that you have to be to know is just to be with your Jesus Christ.
Kwa kuwa ukiangalia kile wanadamu watakifanya kwako, hauwezi ukaendelea.
Because if you can see what people are doing for you, you will never go anywhere.
Kuna watu walipenda Bartimayo abakie katika maisha yale,
There are other people who just wanted Bartimaeus to stay the same life.
lakini Bartimayo mwenyewe alisema maisha yangu yatabadilika siku ya leo.
But Bartimaeus by himself said, my life will change today.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Amen.
Na wewe vile vile uko hapa
Even you who are here today,
ukipenda, kwa kuwa Bartimayo hakusukumiwa na mtu, ni imani yake mwenyewe, nitaenda kwa Yesu, na wakati nitakutana na Yesu Kristo, historia ya maisha yangu itabadilika.
if you want, because Bartimaeus, nobody pushed him. It was his faith. His faith, I will go to Jesus. And when I will meet with Jesus Christ, the story of my life will change.
Na wewe vile vile, kuna watu wanakudharau, kuna watu hawakuone kama uko mtu, lakini wakati utakutana na Yesu Kristo, Yesu atakubadilisha.
Even you today, there are other people who are neglecting you. There are other people who are seeing you like not a human being. But when you meet with Jesus Christ, Jesus will change you.
Sema amen.
Say amen.
Hakuna mwanadamu anaweza kubadilisha.
Nobody can change you.
Nilifurahi sana jinsi dada alikuwa
I was very happy when our sister was here like testifying.
akishukuru hapa. Wakati wa Mungu ukifika,
If the time of God arrives,
unafika.
it's the time.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Na ndio maana watu ambapo walimwambia Bartimayo jipe moyo, hakuna verbe ingine wangesema,
That's why people who are telling Bartimaeus, just be courage. Anything else that they could say.
wangesema vile tu, kwa kuwa Bartimayo alikuwa anaitwa na Yesu sasa.
They could only say that because Bartimaeus was already called by Jesus Christ.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Ni wakati Bartimayo alikuwa anaitwa na Yesu Kristo, hawangekataa, hawangesema hapana,
It's a time that Bartimaeus was called by Jesus Christ. They couldn't say that, they couldn't say no.
kwa kuwa ni Yesu amemuita Bartimayo.
Because it was Jesus Christ who called him.
Wale wale waliomkataza ndio walimpeleka tena kwa Yesu Kristo.
And the same people that were stopping him, and that were the same people who just took him to Jesus Christ.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bartimayo alikuwa kipofu, hakuwa anajua mahali Yesu alipo, lakini waliopeleka kwa Yesu Kristo ni wale wale walikuwa wanamkataza uache kitu.
Bartimaeus, he was blind. He couldn't know where Jesus was. But the same people took him to Jesus Christ, where the same people were stopping him to do not call Jesus Christ.
Katika maisha yetu
In our life,
Mungu ana uwezo wa kutumikisha hata adui yako.
God is able to use even your enemies.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Amen.
Mungu ana uwezo wa kutumikisha adui yako ili ufike pale Mungu anapenda ufike.
God has the capability to use even your enemies so you can reach the point where he wants you to be.
Sema amen.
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 Na ndiyo maana maisha yetu, kuna mtu anaweza kutosha hapa na kupeleka hapa, na baadaye anaanza kujiuliza, jua nini nilimpeleka pale?
And that's why our life, there are other people can just move you from here to this place. Then later they will start asking themselves, why did I take this person to this place?
Umpatie jibu, ni wakati wa Mungu.
Just give them the answer, it was God's time.
Kwa kuwa wakati ya Mungu ikifika,
Because if the time of God just arrived, nobody can stop it.
hakuna mwanadamu anaweza kapinga. Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Amen.
Bartimayo
Bartimaeus,
akafurahi.
he was happy.
Biblia yangu inaniambia mbele ya kwenda kwa Yesu Kristo alitupa vazi yake.
My Bible tells me, before he went to Jesus Christ, he threw his clothes.
Biblia yangu haikusema sana, sijui kama alitupa juu ya furaha
My Bible didn't say a lot. I don't know if he threw it because he was happy, or even he threw it so he could confess his sins.
wala alitupa njoo kuungama dhambi zake. Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Amen.
Na wewe vile vile kuna kitu Ulicho nacho
Even yourself, you have something.
kwa kwenda kwa Yesu Kristo lazima ukitupe.
To go to Jesus Christ, you have to throw that thing.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Una kitu mwenyewe unakijua, unaona wewe mwenyewe kufika kwa Yesu Kristo lazima kitu hicho ukitupe.
You have something that you know by yourself. You can see by yourself. To go to Jesus Christ, you have to throw that thing.
Na wakati alipokitupa akaenda kwa Yesu Kristo.
And when he threw that thing, he went now to Jesus Christ.
Yesu akamuuliza, Bartimayo, unapenda nikufanyizie nini?
Jesus asked him, Bartimaeus, what do you want me to do for you?
Uliza jirani yako tena, unapenda Yesu akufanyizie nini?
Ask your neighbor again. What do you want God to do for you?
Napenda Yesu akufanyizie nini?
Ndugu yangu, kuchagua ni kitu kigumu sana.
My friends, my brother, to choose is something very hard.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Kuchagua ni kitu kigumu sana.
To choose is something very hard.
Kuchagua kwangu
By my choosing,
inaweza kuwa tofauti na kuchagua kwako.
it can be totally different from your way you choose.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Na ndio maana unaweza ona mke wa mwenzako, mwenzako anasema huyu ni wangu, nampenda sana.
And that's why you can see somebody's wife, they say, this is mine, I love her a lot.
Na mwingine anasema napenda huyu.
And you say, oh my God, this one.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Amen.
Sisi wote Biden president wa hapa anaweza fika hapa.
All of us, even Biden can come here, sorry.
Anaweza ita mmoja mmoja.
He can start calling one by one.
Unajua kama mimi ndio president wa hapa?
Do you know that I'm the president of this place?
Niko napenda uniambie unapenda nikufanyizie.
I want you to just tell me, what do you want me to do for you?
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Amen.
Bangine hapa sasa uniuzie tu carpet. Bwana Yesu uniuzie carpet.
Or somebody can just go buy for me a carpet.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Amen.
Kwangu nakoseka tapi mshamba.
Even to say, oh, I don't have a carpet in my bedroom.
Biden ndio iko nakuuliza nikufanyizie nini?
Biden is the one who is asking you, and you saying carpet.
Tunakosa kagari. Tupatie hata kagari tu kabisa.
We don't have a small car. Just give us a small car.
Kuchagua ni kitu kigumu sana.
To choose is something very hard.
Sasa tusikilize kuchagua kwa Bartimayo.
Now listen, let's learn about choosing of Bartimaeus.
Bartimayo walikuwa wanamuita kila siku kwenye barabara
Bartimaeus, they were putting him all the time on side of the road so he could beg money, so he could beg for clothes, so he could beg for food.
kuomba pesa, kuomba nguo, kuomba chakula. Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Lakini wakati alipofika kwa Yesu Kristo, Yesu akamuuliza, Bartimayo, unapenda nikufanyizie nini?
But when he arrived to Jesus Christ, Jesus Christ asked him, Bartimaeus, what do you want me to do for you?
Bartimayo akasema,
Bartimaeus replied.
akawaza kwenye moyo wake,
He started thinking in his heart,
pesa naziombaga sizionaki, nguo nazivaaka, hata rangi za nguo sizijui,
I always ask for money. I never see that money. Clothes, I put those clothes. I don't even know the colors of the clothes that I put on.
chakula nakulaka sijui kama inakuwa napikiwa ye.
The food I eat, I don't even how they cook those foods.
Ifo niombe kitu kitatuma mimi naweza nikajitegemea mwenyewe.
I have to ask something that will make me start being self-sufficient.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Akasema Yesu,
And he said, Jesus,
napenda kuona tena.
I want to start seeing.
Sema amen.
Say amen.
Akamwambia Yesu Kristo, napenda kuona.
He told Jesus Christ, I want to see.
Kwa nini Bartimayo alisema hapendi kuona?
Why Bartimaeus said he want to see?
Kwa kuwa
Because
hata depende na mtu mwingine.
he couldn't be dependable with somebody else.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Amen.
Na vile vile wakati maisha yetu iko katika giza,
And the same way when our life is in the darkness,
tunachukuliwa na watu.
we just taken away by other people.
Lakini wakati tunapoona, kuona naozungumzia,
But when we sing about what I'm talking about, I'm saying seeing spiritually.
nasema kuona ya kiroho, utajichukulia hata decision wewe mwenyewe.
You start even take your decision by yourself.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Lakini kama haujakuwa na macho ya kuona, kuna mtu mwingine anakuchagulia.
But even if you not seeing, somebody else will be choosing for you.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Amen.
Kipofu,
The blends.
chakula iko hapa mbele,
The food is here. Looking for food.
tia mkono huku.
Just putting hands everywhere.
Bwana Yesu aturumie sana.
Praise the Lord.
Roma.
Kuna mtu anakukandamiza, utie mkono huku, na pale atatia mkono yako, utaamini pengine ndio fasi nzuri,
Somebody just telling you to put your hand here. And when they put your hand, you just believe maybe this is a good place.
huenda anakudanganya.
Maybe they lie.
Lakini Bartimayo alisema napenda kuona
But Bartimaeus said, I want to see.
ili ajitegemee.
So he could be self-sufficient.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hata maisha yetu ya kiroho,
Even in our spiritual life,
wakati tutabaki vipofu,
if when we will stay blind,
Watu watatuchezea, watu watatudanganya, watu watatubeba mahali hatungefika kupafika, kwa kuwa tunabebwa na watu.
Other people will play with us. Other people will lie to us. People will take us a place where we couldn't even go. Because we just taken by other people.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Na ndio maana Bartimayo alisema napenda nione.
And that is why Bartimaeus said, I want to start seeing.
Na kama sisi kanisa tunapenda kuona siku ya leo,
And if as a church we want to start seeing today,
kwa kuwa tuwe na maamuzi yaliyokuwa sahihi.
so we can start to have the good decision.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wakati unapoona
When you see,
unasema hiki ni kizuri, hiki ni kibaya.
you can see this is good, this is wrong.
Lakini mwenye kuwa katika giza
But somebody who is in the darkness,
ni giza anaona, hawezi kufanya lolote.
it's just the darkness that they see. They cannot do anything.
Na kama maisha yetu sisi wa Kristo tunapaswa kuomba Mungu atufungue macho ya kiroho.
And if our life as Christians, we have to ask God to open us the spiritual eyes.
Wakati anapotufungua macho ya kiroho, tutajua yaliyokuwa mazuri na yaliyokuwa mabaya.
So when you open our spiritual eyes, we will know what is good and what is bad.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Bartimayo akaomba Mungu amfungue macho.
Bartimaeus asked God to open his eyes.
Na wakati alipofunguliwa macho, Biblia yangu inaniambia aliambatana na Yesu Kristo.
And when he was opened the eyes, my Bible tells me he went with Jesus Christ.
Mara nyingi
Almost all the time,
wakati Yesu anatufungua macho,
when Jesus opened our eyes,
tunakosa kuambatana na Yesu Kristo.
we even forgot to start going with him.
Lakini kama hautaambatana na Yesu Kristo,
But if you will not go with Jesus Christ,
utageuka tena kipofu.
you will become blind again.
Bwana Yesu asifiwe sana.
The blindness will come back to you.
Wakati maneno ya Mungu haiko ndani mwako
When the word of God is not into you,
na haitumikishe maneno ya Mungu,
and you're not using those words of God, tomorrow you'll be again a blind.
kesho utakuwa kipofu tena. Upofu unaozungumzia
The blindness that I'm talking about, the things that you'll be doing in front of God, you'll be a blind.
mambo utakayofanya mbele za macho ya Mungu, wewe utakuwa kipofu. Na ndiyo maana watu ambao wanaongozwa na upofu wa kiroho,
And that is why people are led by the blindness of spirits.
yeye hata kuue anaona tu ni sawa sawa.
Even they kill you. It just say it's normal. It's okay.
Wakati umefunga macho, uliona rangi gani?
If you not see, what color did you saw when you closed your eyes?
Ya mweusi. Bwana Yesu asifiwe sana.
It was black.
Hawezi kutenganisha mazuri na mabaya.
You cannot differentiate the good and the bad.
Lakini wakati unapokuwa na macho, utasema ya mpula ni ya njano, hili ni ya mweupe, anavaa nguo ya black, kwa kuwa uko naona.
But when you have eyes, you will say this one is yellow, this one is white. And you say he's wearing blue suit because you see.
Na vile vile sisi kukimbia dhambi
And the same thing in to run away from sin, we have to have God's word into us.
mpaka tuwe na maneno ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Kwa hiyo kanisa,
And that's why the church,
Yesu anatuomba leo
Jesus is asking us today, let us go to her so we can start seeing.
twende kwake ili tupate kuona. Kuona tunayozungumzia sio kuona ya kinyama,
To see that we're talking about is not to see that with this flesh, but is to see by the Spirit.
lakini ni kuona ya kiroho, ili tukamate maamuzi
So we can get decisions that are great, that will please God.
iliyokuwa sahihi ya kupendeza Mwenyezi Mungu. Decision ambayo tutakazochukua, naamini hazitapendeza wanadamu.
The decisions that we will start taking, I believe, it will not please human beings.
Hata vile vile Bartimayo wakati alipotoka pale, watu walikuwa wanampeleka pale, naamini walikuwa na intere.
The same for Bartimaeus. When he left there, the people who took him there, I believe they had their interest.
Vitu ambapo Bartimayo alikuwa anapata, kuna vitu wale watu walikuwa wanavichukua,
Things that Bartimaeus was getting, some people, those people were taking away from him.
na walikuwa wanavichukua bila hata ruhusa ya Bartimayo, kwa jua alikuwa kipofu.
And they were taking those things without even permission from Bartimaeus, because he was a blind.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Na wakati na wewe hauna macho ya kiroho, utafanya mambo mengine sio kwa utashi wako, kwa kuwa wewe ni kipofu.
The same for you, when you don't have spiritual eyes, you will do things, other things, not by your willing, because you are blind.
Lakini wakati utakapokuwa na macho, utasimama na kusema sipendi hiki na napenda hiki.
But when you will have eyes, you will stand up and say, I don't want this. I want this.
Na Mungu atubariki. Amen.
And then God bless us. Amen.
Tusimame tuombe.
Let us stand up so we can pray.
Tutaomba ili Mungu atusaidie.
We're going to pray so God can help us.
Tuko katika ulimwengu, mara kwa mara tunajipiga kwenye vifua
We are in this world, and many times we just say that we able, we capable, because maybe we just come in the church, because we working for God, and all of those eyes, spiritual eyes, is somebody who's going in the God's willing.
kwa kuwa tunakuja kanisani, kwa jua tunafanya huduma ya Mungu. Hivyo vyote ya kiroho ni mtu anatembea katika mapenzi ya Mungu.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Kama unatembea katika mapenzi ya Mungu, wewe una macho ya kiroho na macho yako yanaona, kwa kuwa unatenganisha yale yaliyokuwa mabaya na mazuri na unashika yaliyokuwa mazuri.
If you go through God's willing, it means you have eyes. And your spiritual eyes, because you just differentiate what is good and what is bad. And you just take what is good.
Tutaomba.
We're going to pray.
Tuinamishe vichwa vyetu.
Let's start praying.
Mtakatifu Mungu mwenye uweza,
Oh, hallelujah.
hakika unastahili sifa na heshima.
Asante Yesu.
Mungu uliyetupenda kabla misingi ya ulimwengu haijawekwa. Baba, umesema wakati unapoleta neno lako unashaba na neno lako. Baba, wewe unayojua mahali tunapolala na mahali tunapoamuka, tunapotoka na kuingia, wewe unatujua maisha yetu. Na ndiyo maana umeleta neno hili kwa kanisa Golgotha, ili usaidie kanisa lako, ili tuje kwako, ili tupate macho tena ya kuona na kukamata azimio zilizo kweli za kupendeza wewe Mungu. Baba, natia kanisa lako mikononi mwako. Wewe ni peke yako kimbilio na msaada wa kanisa hili. Baba, kanisa tunakuja mbele za uso wako Bwana, ili utufungue macho ya kiroho, ili utufungue macho ya kiroho Baba, tuendelee kutenda ile mapenzi yako Bwana. Kwa kuwa tusipokuwa na macho ya kiroho ya Yesu Kristo, tutabebwa na shetani katika maisha isiyokupendeza wewe. Baba, uliacha mbingu, ulishuka ulimwenguni Bwana, ili ututoe katika giza. Baba, kanisa lako mikononi mwako, hudumia kila mmoja ambapo Bwana amepata kibali na neema kufika siku ya leo, na wale wengine watakao kuona kwenye mitandao, Mungu vile vile uwaguse ili wapate kukukimbilia wewe na kupata kuona. Asante Mungu wa upendo, tunakushukuru wewe ni mwaminifu ambao unatupenda na unatujali.
Open my
Ni kupitia jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu. Amen.
Amen. Hallelujah.
Na Mungu atubariki. Amen.
And God bless us. Amen.
Niguse tena, niguse tena, ninaomba Baba, uniguse tena, niguse tena, uniguse tena, ninaomba Baba, uniguse tena, niguse tena, niguse tena, ninaomba Baba, uniguse tena, niguse. Ah, kwa mnajua hii nyimbo. Twende sasa. Niguse tena, niguse tena, ninaomba Baba, uniguse tena, niguse. Amen.
Amen.
Ya, tumefika muda mzuri wa kuombea wagonjwa. Kama uko hapa unasikia udhaifu wa mwili, basi.